Wale watu ambao wamezoea kuandika mtaachana tu katika picha za couples maarufu hapa nchini Tanzania, naona kama vile wameanza kuchoka kuandika sentensi hizo katika peji za Mama Dangote, Bi Sandra, mamake Diamond Platnumz, pamoja na mumewe Uncle Shamte, kwa sababu wanandoa hawa, wapenzi hawa wanaonekana mapenzi yao yapo moto moto na hakuna dalili yoyote kwamba kuna siku watakuja kuachana. Wameweza kushare kupitia Instagram. Mama Dangote Bi Sandra ameweza kushare picha ambazo zinamuonesha akiwa na Uncle Shamte katika picha ambazo zinaonesha walikuwa wanahudhuria ama wanajiandaa kuhudhuria party fulani hivi, na katika caption Bi Sandra kaandika tu "My King", yani mfalme wangu, na kuweka emoji ya love hapa. Uncle Shamte akamjibu hapa mkewe akisema queen lakini sio Darren. Ameweka wordplay hapo kwa maana ya kwamba dada yake Diamond si ni Queen Darleen. Kwa hiyo alivyoitwa yeye alivyomjibu kwamba queen wake pia lakini sio darling. Kwa hiyo ndo hivyo, posti hii imeweza kupata mwitikio mkubwa kutoka kwa watu mbalimbali. Wengine wanasema punguza mbwembwe watu wazima nyie, kwa utani huo. Mwingine anasema kufa kuzikana, naona mtoto mmependeza. Mwingine huyu amesema kile ambacho kimeanza kupungua kama nilivyosema hapo awali kwamba hamuachani, lakini ndo hivyo, mapenzi kati ya wawili hawa kiukweli yanazidi kushamiri. Na kama umepata bahati ya kuwaona pamoja ama kama umepata bahati ya kusikiliza interview wakiwa pamoja, utagundua ni watu ambao wanaelewana kweli kweli, kwa sababu mara nyingi sana akiwa anahojiwa Bi Sandra utaona Uncle Shamte anamsaidia kumjibia maswali wakati mwingine, yani wanaelewana kivile, wanaelewana sana, na nadhani wana urafiki pia, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu waweze kudumu katika mahusiano ni kwamba lazima muwe ni marafiki pia. You guys have to be friends, eh? Mwelewane, mpige story, mtete, mpige majungu, kama ambavyo wanasema kwamba hakuna watu ambao wanapiga majungu kama wanandoa ama kama mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu wanakuwa na urafiki, kama vile mshikaji wako mnaanza kusema, mnazungumza story mbalimbali. So hiki ndio kitu ambacho pengine kipo katika mahusiano haya, na ndio hivyo mpaka leo wako pamoja. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.